Kwa taasisi zilizofanya vizuri zaidi kwa kipindi kilichoishia tarehe 30 Juni 23. Na niwatakieni majadiliano mema, na mimi narudi ofisini nikisubiri yale mnayokubaliana hapa ili niyape msukumo kwenye utekelezaji. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naomba tupige makofi kwa heshima na taadhima Mheshimiwa Rais. Naomba uteremke sasa chini na Waziri Profesa Mkumbo na wale watakaotajwa ambao ndio wamefanya vizuri zaidi, taasisi na mashirika watasogea kwenye kiduara. Kwa sasa nimkaribishe msajili wa hazina kwa tukio hili la tuzo. Karibu.
Naomba tukae. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru na naomba tuende moja kwa moja kwa ajili ya haraka ya muda tulionao. Kundi la kwanza tutaanza na the best contributors in the consolidated fund, na hapa tunazigusa zile taasisi ambazo si za kibiashara lakini zina vipato. Tutawataja watano waliofanya vizuri, lakini watatu watakaopata zawadi zao. Kwa hiyo wa kwanza walikuwa ni Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, na hawa niseme kwa kiwango chao walichangia bilioni 272.4. Tunawashukuru sana kwa utendaji kazi mzuri. Wa pili ni Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA, ambao kazi zao tunazifahamu na walichangia bilioni 207.9 katika mfuko mkuu. Mko wapi? Naomba na zawadi ziwe mbele haraka sana, watoaji zawadi eh? Anayeanza ni TCRA, anayefuatia wa pili ni TPA, watatu ni NIDA. Ni mwenyekiti na CEO. Yes. TCRA, naomba twende haraka kwa ajili ya kuokoa muda. Mtendaji mkuu basi kwa ajili ya muda endelea ichukue. Mwenyekiti amefika, asante sana. Yeah. Na wa pili ni TPA, balozi mwenyekiti pamoja na acting CEO. Na watatu baada ya TPA itakuwa ni NIDA. NIDA sogeni mbele baada ya TPA. NIDA stand by. Mwe stand by. Yes, sasa NIDA. Na baada ya hapo for a mention kwa ajili ya kuwatambua tu ni TFS pamoja na TASAC. Au mlikuwa ni namba 4. Mlikuwa namba 4, namba 4 na namba 5 hamna zawadi, lakini tunawa encourage for what you did. Alafu tunakuja best dividend remitters. Hii ni katika taasisi ambazo tuna minority shareholders. Hapa tutawataja watano waliofanya vizuri, watatu watapokea zawadi. Wa kwanza kabisa ni Twiga Minerals Corporation Limited, Twiga Cement. Naomba mfanye haraka mje. Wa pili ni NMB Bank PLC, mwenyekiti pamoja na mkurugenzi mkuu, mjiandae msogee. Wa tatu ni Airtel Public Limited Company, mwenyekiti ni watatu na mtendaji msogee. TPC ni wanne, hawa tunawa name. Alafu kuna NBC Limited, now for mention, next year tuna hope mtashindana kwenye top tatu. Kwa hiyo wa kwanza naomba Twiga mwende pale kupokea. Oh, Twiga Cement. Mwenyekiti. Mwenyekiti changamkeni pamoja na masio mwe pamoja. Hao wamechangia bilioni 84. Faida waliofanya dividend ilikuwa ni bilioni 84. NMB Bank PLC wao ni bilioni 45, bilioni 45. Na Airtel ambako tunamiliki asilimia 49, Mheshimiwa Rais, bilioni 60.9 ni bilioni 61 equivalent.
Asanteni sana. Wanaofuata ni kundi la kampuni ambazo zilifanyika best turnaround. Hizi kampuni ambazo zimefanya the best turnaround ni mbili tutakazozitaja leo na kuzizawadia. Ya kwanza ni shirika la STAMICO, mwenyekiti pamoja na CEO tufanye chapchapu, na wa pili ni shirika la bima la taifa NIC. STAMICO NIC, mjiandae haraka. Naomba STAMICO mje moja kwa moja, lakini kwa ufupi, hii ni kampuni ambayo miaka miwili iliyopita ilikuwa inafikiriwa kufutwa. Walikuwa na utegemezi mkubwa 100% toka serikalini, na sasa hivi wameweza kuchangia mpaka dividend na wametoa mwaka huu shilingi bilioni 2.2. And then shirika la bima la taifa tuliona kwenye presentation asubuhi, naomba mwenyekiti pamoja na mtendaji mkuu. Haya, mwenyekiti yupo huku. Hawa nao wamefanya major transformation, wame turn around, sasa hivi wanatengeneza faida nzuri. Tunaenda kwenye makampuni ambayo tunasema ni transformed public institutions, yamefanya ubadilikaji mkubwa kwa ratios mbalimbali na kiwango cha faida kinachotengenezwa. Haya ni mawili, shirika la umeme Tanzania TANESCO pamoja na shirika la nyumba la taifa. National Housing walitengeneza faida ya bilioni 240 plus na TANESCO bilioni 109 nafikiri. Yes. Mwenyekiti National Housing Corporation. Haya, TANESCO walio karibu waende kwa ajili ya kuokoa muda. Oh. Hapana, sijajipendelea Mheshimiwa Rais. Nafikiri ndio promotion ilianzia huko. TANESCO the second run up. And then mwenyekiti wa shirika la nyumba la taifa pamoja na mkurugenzi mkuu we close. Hawa faida zaidi ya bilioni 100. National Housing mwende pale, faida zaidi ya bilioni 240. Sasa kundi la mwisho ni mashirika ambayo yametoa dividend lakini yanayomilikiwa na serikali 100%. Naomba nitie neno katika hili Mheshimiwa Rais, nitie neno moja tu. Umezungumza juu ya kiwango kidogo cha uchangiaji na nataka tuzungumze pia juu ya umuhimu wa privatization zilizofanya. Privatization faida yao iko juu sana. Tuna watatu waliochangia vizuri kutoka katika mashirika tunayomiliki kwa 100%, lakini ni giant among the dwarf, na ndio maana tuko kwenye kikao hiki. Kwa hiyo wanaongoza ni TPDC walichangia bilioni 2.5, alafu STAMICO bilioni 2.2 na shirika la bima NIC bilioni 2 na wenzetu wako kwenye bilioni 80. Kwa hiyo hiyo ndio tutatafakari ndani ya siku tatu tuone tunaondoka vipi kwenye hizo single digit tulizonazo sasa hivi. Naomba TPDC mwenyekiti pamoja na mtendaji, na mwenyekiti ameamua kwamba baada ya miezi mitatu ataanza kujilipia mishahara 100%. Na ndio maana tumewapa uhuru. Wanaofuatia ni STAMICO, naomba nanyi mjisogeze karibu. STAMICO msogee karibu, mmeng'ara zaidi leo. Na baada ya STAMICO NIC nao mjitahidi msogee na nyie mmeng'ara mara mbili leo. Sasa tuko 248, alafu kuna wengine wanapata zawadi mara mbili mbili. That sends a very serious signal. STAMICO na NIC. Sasa naomba tukukaribishe Mheshimiwa Waziri Mkuu ili uweze kutoa zawadi ya Rais, kwa sababu naye ana zawadi yake aliyokuwa ameandaliwa kwa ajili ya reforms anazozifanya, ikawe kumbukumbu. Na hii ni zawadi ya hawa watu wote, makampuni 248 yanaelekea 250 ambao wako mahali hapa. Naomba tunatoa zawadi Tufanye haraka kwa ajili ya kuokoa muda. Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.